Sawa. Moja kati ya kitu ambacho leo kimezungumzwa zaidi ni wachungaji, I mean waimbaji wa gospel wa Tanzania kujibrandi na kujitengenezea nafasi yao nzuri kwenye platform tofauti tofauti. Unahisi wasanii wa bongo wa gospel hawajibrandi kiasi hicho?
Inategemea kujibrand. Unajua ukiwa ni msanii wa gospel, wewe ni mtumishi wa Mungu. Na ukiwa kama mtumishi wa Mungu inabidi ujue kwamba unabeba kitu fulani cha kitofauti. So ni Mungu mwenyewe anakubrand, lakini wewe kama wewe kuna maisha fulani inabidi uishi ya watu kuona utofauti wako. Kwa hiyo I don't know kama kunajiita kujibrand, lakini ukae na uitwe. Unajua kuna kujiita mtumishi wa Mungu na kuna watu kukuona na kutambua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. So kuna kujiita na kuna kuitwa. Sasa msanii wa gospel inabidi uishi maisha fulani hivi ambayo watu hawatakuita tu msanii bali watakuita mtumishi wa Mungu. Sio wewe kusema ni mtumishi, lakini watu based on vile ambavyo umejiweka watakuita hivyo.
Sawa, tumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye swala mazima la uvaaji na muonekano wa wasanii wa gospel. Unahisi ni sahihi kwa msanii wa gospel kuvaa vyovyote anavyohitaji kuvaa?
Hapana, sio sahihi. Inategemea, ndio maana nasema it all depends with where you're going na kitu gani unafanya. Ukishabeba jina la Mungu inabidi umrepresent Mungu na uangalie sehemu fulani. However, ukikutana na msanii au mtumishi wa Mungu yuko baharini beach, hiyo ni tofauti. Yani mavazi ya beach yanaonekana, lakini pale ambapo umeitwa kuhubiri Injili, pale ambapo umekaribishwa kuimba au kutoa neno, kuna mavazi fulani hivi ambavyo inabidi uvae based on kule unakokwenda. Unajua kuna waumini wengine hawaamini kama mwanamke unaweza ukavaa suruali. Kwa hiyo kabla hujakwenda katika kule ulikoalikwa, ni lazima ujue crowd ya wale waliokuita wakoje. Kwa hiyo ukiona kwamba wale ukivaa suruali watakusema, basi usivae. Yeah.
Wanasema angalia kilicho moyoni sio kilicho nje.
Of course unaangalia kilicho moyoni, lakini Paul alisema when in Rome do what the Romans do. Kuna watu wengine hata kama moyo umejaa Kristo, lakini kama wao hawaamini katika mavazi fulani, ukienda na vazi fulani hata kama umemjaa Mungu bado watakuwa hawakuelewi. Kwa hiyo at the end of the day hakikisha unafanana nao hata katika mavazi. Yeah.